Haruna, mechi umeishuhudia dakika 90, kwako tathmini yako umeionaje Young Africans ambayo imepata ushindi wa mabao 3-1?
Kwanza niseme mchezo kwa ujumla ulikuwa ni mzuri. Nawapongeza Yanga kwa sababu ndo washindi wa mechi hii, lakini pia nawapongeza Rayon Sports kwa sababu ni timu ambaye mimi nimesema tangu mwanzo ni timu kubwa, lakini pia imekutana na timu kubwa zaidi. So tusipoangalia matokeo kwa ujumla, mchezo ulikuwa mzuri. Imeonekana kidogo kama Rayon Sports walikuwa na uoga au nini, lakini kipindi cha kwanza kimetofautiana na kipindi cha pili. Yaani kipindi cha pili umeona kama wameweza kucheza vizuri. Lakini pia niwapongeze Yanga, timu mpya, lakini wanavyocheza inaonekana wakija kuzoeana watakuwa ni timu hatari sana.
Lakini sasa kwako, Rayon walianza kufunga goli kutokana na ukosefu wa umakini kati ya goalkeeper Djigui Diarra pamoja na walinzi, baadaye wakaweza kusawazisha na kupata bao la pili. Nini kilichowagharimu hasa Rayon Sports?
Niseme baada ya kupata goal kama wamerelax, yani kama wamejua labda mpira umeisha, walikuwa very slow, hawakujiamini kama kipindi cha pili. Umeona kipindi cha pili wamepiga pasi, watu walikuwa wanaomba, watu walikuwa wanachukua maamuzi, lakini kipindi cha kwanza ni kama walikuwa na hofu fulani. Lakini all in all wamekutana na timu kubwa, timu nzuri, na hisi kwangu ni test nzuri kwao.
Kwa mtazamo wako umewaonaje wachezaji wapya wa Yanga?
Kiukweli mimi nimekuwa surprised kwa sababu naweza nikasema kama nilivyosema timu yote ni mpya, wachezaji wapya, lakini kwa performance ambayo wametuonesha, naamini wakiendelea kuwa pamoja vizuri, mimi naamini watafanya vizuri zaidi.
Upande wa Rayon ni kitu gani naweza kusema ambacho kinaweza kuwavutia mashabiki, namna ambavyo wamecheza, staili yao ya uchezaji, unaweza ni kitu gani ambao wanaweza kufurahia licha ya kwamba wamefungwa, lakini kuna kitu ambacho wanaweza kufurahia, labda wachezaji wapya, kuna eneo la ushambuliaji, yani safu ya kiungo, umeonaje kwanza kwa jumla?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nimekiona ni namna wanavyosimama uwanjani. Yaani wana discipline tactic ya mchezo. Unaona kabisa watu wanafanya, yani wanafanya kile ambacho mwalimu amewafundisha. Kitu cha pili ambacho mimi nimekiona, timu inacheza kama timu. Isipokuwa unajua mwisho wa siku ukikutana na mtu mkubwa lazima uingie off. Lakini mimi kwangu niwaambie tu mashabiki wa Rayon Sports kwamba timu yao ni nzuri na bado wana muda wa kuiandaa. Wasione kwamba Yanga imewafunga goli 3 wakadhani labda ni vitu vikubwa sana. Hapana, ni kipimo kizuri, lakini mimi naamini wakiendelea kumsikiliza mwalimu, mwalimu wao namjua ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anajua mpira. Mimi naamini atawapa timu nzuri siku zijazo.
Kwa kumalizia, wiki mbili zilizopita alisikika akimweka pressure kocha, yani ni rais wa Rayon, anasema kwamba hajavutiwa. Walikuwa wamecheza mechi wakafunga goli 4, lakini akasema kwamba licha ya kwamba wamefunga magoli 4 lakini hawajaonesha mchezo mzuri. Je, unaweza kusema nini kuhusu hilo, kwa sababu ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi?
Mimi nahisi lazima wampe muda. Unajua mpira ni muda. Mtu hajamaliza hata miezi 3, unawezaje kumjaji? So mimi niseme tu wampe muda. Mtu hawezi kuzaliwa leo leo na akatembea leo leo. Mimi naamini amekuja kwenye timu ya mashabiki, timu yenye pressure, wachezaji wapya, vitu vyote vipa. So hauwezi kusema kwamba kwa kipindi hiki kuna kosa anayo. Hapana, tumpe muda aingie kwenye mashindano, acheze mechi, wachezaji wazoeane. Mimi ninavyomjua, mimi naamini atakuja kufanya vizuri.
Shukrani.
Asante sana.